Mchezo wa 29 umetamatika katika ligi hii ya Ambwene Media Cup kati ya Kibaoni FC dhidi ya Matunda City, na mchezo kutamatika kati ya Matunda City kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya Kibaoni. Mambo?
Poa.
Pole kwa mchezo.
Nashukuru.
Umepoteza mchezo wa leo ambao ulikuwa ni muhimu kwako ili kujihakikishia ushindi na kwenda hatua ya 16 bora.
Tumepoteza mchezo lakini tulijiandaa vizuri, ila wapinzani wetu walikuwa wazuri zaidi. Bado tuna imani na timu yangu, kwa sababu tuna mchezo mwingine mbele ambao tutacheza dhidi ya Masaki. Nadhani huo mchezo ndio tutakao jipanga zaidi ili tupate ushindi tuweze kufuzu hatua ya 16 bora.
Okay, ni wapi hasa walipowazidi wapinzani wenu mpaka kupoteza mchezo wa leo?
Mchezo hawajatuzidi mahali, sema wao wametumia nafasi vizuri, sisi nafasi tulizopata hatujatumia vizuri. Tupata nafasi zaidi ya 5 open chance lakini tumeshindwa kutumia. Wao wamepata nafasi moja wameitumia. Hilo ni swala la kawaida kwenye mchezo, ndio mpira upo hivyo.
Okay, sawa, neno moja kwa mashabiki zetu.
Napenda kuambia mashabiki zetu kwamba wasitutupe mkono, waendelee kuunga mkono mpaka mechi ya mwisho tutakayoenda kucheza, na imani tutashinda mechi ijayo na tutaenda 16 bora.
Okay, kila la heri.
Asante.
Okay, lakini pia nipo na kocha wa Kibaoni FC. Habari?
Nzuri.
Pole kwa mchezo.
Asante sana.
Umepoteza mchezo wa leo ambao ungekuwa ni uhakika zaidi kwenda hatua ya 16, japo mmebakisha mechi moja. Mnajipanga vipi sasa kwa mchezo ujao dhidi ya Masaki?
Nadhani kwa sababu mechi hii tumetoka na matokeo mabovu, japokuwa tumecheza mpira, tutakuja kucheza mechi ya mwisho na tutaangalia jinsi tunayefuatana naye pointi 3, tunayemfuata sisi ana pointi 3, sisi tuna pointi 0. Nadhani ndio wa mwisho katika kundi, lakini tutaangalia kama tunaweza kuja kucheza, tutakachokifanya hapo ina maana tutaongeza tu magoli yawe mengi. Kama jamaa atafungwa, akishinda hata akisare atakuwa amepita, sisi tutakuwa tumetoka. Lakini mechi ya mwisho bado tutakuja tutacheza, haijalishi tutakuwa tumetoka au wale jamaa watakuwa wamefungwa. Sisi lazima tuje tumalizie mechi ya mwisho, na kama tutapata nafasi tutafunga magoli mengi ili tuweze kuqualify.
Kwa hiyo mnamwombea tu yule mwenzenu afungwe ili nyie muwe na uhakika zaidi.
Of course tunamwombea kama anaweza akashinda ashinde, tunamuombea afungwe, lakini kama anaweza kushinda ashinde, lakini akifungwa sisi tutakuja kivingine kwa ajili ya comeback.
Okay, sawa. Mchezaji gani kakuvutia sana siku ya leo?
Mi nadhani kwa upande wangu mi mchezaji wangu nadhani wewe mwenyewe umeshamuona. Amechukua man of the match, Philip Mponjoli kacheza mpira mzuri, amerudi amecheza karibia nafasi tatu. Amecheza kushinda winga, amekuja kurudi nafasi ya kiungo mshambuliaji, amekuja ku defense kama kiungo defensive, lakini pia nimempenda mchezaji wanamuita Mwakitwange kwao kwa timu yangu pinzani, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumia akili, of course anapiga, ni mtu wa kupiga sana, kwa hiyo amepata nafasi amefunga. Kwa hiyo mimi binafsi niwapenda wachezaji wengi, lakini hao ndo nawapendekeza kama wachezaji waliofanya vizuri zaidi kwa leo.
Okay, sawa, kila la heri.
Asante.
Nipo na kocha wa Matunda City ambao leo wameibuka na ushindi wa goli 1. Habari?
Nzuri, asante.
Hongera. Mmeendelea hatua ya 16 bora na mmeshajihakikishia, mnajipanga vipi sasa kwa hatua ijayo?
Tunaendelea kujipanga na mechi ijayo kwa sababu hii tumeisha maliza, kwa hiyo tunatafuta raundi inayofuata, kwa hiyo tunajipanga vizuri pia. Ndio.
Okay, mnahisi ni wapi hasa wapinzani wenu walikuwa vizuri kwa siku ya leo?
Siku ya leo wali maintain kidogo katikati, lakini namshukuru Mungu nikapata ushindi.
Okay, sawa, kila la heri.
Asante.
Okay, na huyu ni kapteni wa Matunda City kwa siku ya leo. Habari?
Salama.
Umeonaje mchezo wa siku?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, changamoto zimetokea, tumepata changamoto. Changamoto ya mchezo, timu zilijipanga, tumepata changamoto.
Lakini mmeshinda.
Ya, tumeshinda ndio. Ndio. Tumeshinda nini? Ina maana tangu mara ya kwanza kipindi cha kwanza tulishindwa kupata matokeo kwa sababu bado kuna mbinu tulizidiana pale. Kipindi cha pili tumefanya harakati tuanze kupata matokeo.
Okay, unajipanga vipi kwa hatua ya 16?
Tumejipanga fresh, tumejipanga poa, tunafanya mazoezi. Tumejipanga fresh huko. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri.
Nipo na kinara ambaye pia ni man of the match wa siku ya leo, Filipo kutokea huko Kibaoni. Mbali na kwamba wamepoteza, lakini wameondoka na ushindi kwa kupata man of the match wa siku ya leo. Hongera sana.
Asante sana.
Unahisi ni wapi hasa ulipofanya vizuri mpaka ukaona meza imekuchagua wewe?
Wamenipa furaha sana. Wamenipa furaha sana alafu wamenipa na motisha ya kuendelea na mazoezi huko ninakofanyia mazoezi mimi.
Wakina nani waliokupa?
Kibaoni. Kibaoni nawashukuru sana kwa kuniona na kuniambia leo nije huku kuisupport timu yao.
Nawashukuru.
Mna mchezo mmoja dhidi ya Masaki, unajipanga vipi sasa kuendeleza kuwa man of the match?
Kilichobaki sasa ni kuisaidia timu kwa sababu timu inataka ishinde. Inatakiwa ishinde ili ivuke mbele ya safari ya huu mchezo. Na kwa hiyo ndapambana ili timu ivuke hatua ya mbele.
Sawa, kila
Nashukuru.